Cha msingi zaidi leo, hasa baada ya kwamba tumemuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakwenda moja kwa moja katika jambo ambalo tumekusudia, na leo tumekusudia kuyataja manne yaliyofichikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema manne yaliyofichikana, kwa maana Mwenyezi Mungu ameyaficha mambo manne, na hayo mambo manne ameyaficha kwenye manne. Kwa hiyo leo tunataka kuyafichua, kwa sababu zipo ghaibu mwanadamu anazo, lakini kuna ghaibu nyingine zinamhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atakwisha hila, hawezi kujua ghaibu ya Allah, lakini kuna mengine ameyaorodhesha Allah. Allah ameorodhesha mengine, akayaorodhesha akayaacha kwamba katika hali ya kwamba watu wayafahamu, nayo ni ilmu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye kujua kama nyinyi ikiwa hamna ufahamu. Sasa yale ndiyo mambo yaliyokuwemo kwenye ilmu, ndiyo ghaibu anayoifahamu mwanadamu, ndo mwisho wake. Yalokuwemo kwenye ilmu ndiyo ghaibu anayoifahamu mwanadamu, hana tena ghaibu anayoifahamu kinyume na yalokuwemo ndani ya ilmu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama utitum minal ilmi illa qalila, hatujakupeni hayo ambayo yanatokana na ilmu, isipokuwa ilmu tulokupeni ni chache. Japo kama unaona wanga wanaruka na ungo, japo kama, kwa sababu hizo ilmu ziko katika hali nyingi, japo kama utawaona wanga wanaruka kwa ungo, wanga wanaishi katika maisha ambayo ya hali mbili, wanaishi giningi na wanaishi kwenye mitaa. Lakini ilmu tuliyopewa ni kidogo. Kwa hiyo hata hiyo ilmu ambayo ya uchawi si kama Mungu haielewi, lakini Mwenyezi Mungu haipendi watu wajifunze uchawi, na ni haramu kujifunza ilmu ya uchawi. Na leo uchawi umeenea. Majirani leo wapo baadhi yao wachawi, misikitini leo baadhi yao wapo wachawi. Ukikamata leo kwenye familia, basi wapo baadhi yao wachawi. Tunapotaja wachawi wapo kila pahala. Hapa tunapozungumza basi wachawi wapo, na si kama hawanisikii, wananisikia uzuri, na pengine wengine wananitizama hasa. Lakini wakiwa na tabia hiyo ya uchawi. Sasa tena mtu nikizungumza hili akisema ananisema mie huyo, basi atajielewa kwamba yeye ni mchawi, na tunamwambia acha uchawi. Wengine washaogopa hata kuniangalia, wanajihisi kwamba pengine ni mie, sijui kaniona mimi. Sasa wewe kama si mchawi kweli, wewe si mchawi, una wasiwasi wa nini? Na wewe si mchawi. Na kwa vile wanawake ndo walonizongazonga hapa mbele katika kikao hichi, bila shaka wana wasiwasi wengine, kwa kuwa wengine wana ndoa za ukewenza, na hizo ndoa za ukewenza hizo hujaribu jaribu huenda katika vibanda vya kina babu, maana hawa kina babu wako wengi wanovuta bangi, wanakonunua bangi hukuta kwa babu. Wanga wanapokwenda kwa washirikina wenzao, wakenda wakahadithia mambo yao, Fulani mie nataka asifanikiwe mambo yake, asiwe na mbele wala nyuma. Hiyo gari ina mbele na nyuma, we mwenzio unataka asiwe na mbele wala nyuma, itakuwaje? Naye huyo wanamwita babu, anobaka watoto naye anaitwa babu.